Aprili ni mwezi wa uhamasisho kuhusu kujifungua kupitia mpango wa upasuaji wa Cesearean Section maarufu kama CS. Mara kwa mara kina mama ambao wamefanyiwa CS wanaambiwa kuwa hao hawajui uchungu wa mwana. Katika makala yetu ya afya kwa mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi alizuru Rabangu katika kaunti ya Siaya na kuzungumza na mama mmoja ambaye amefanyiwa upasuaji huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maria Goretti alipofika hospitalini kujisaidia miaka 10 iliyopita, alitarajia kupata mtoto wake bila kufanyiwa upasuaji wa Cesearean Section. Bali matarajio hayo yaligeuka na ikamlazimu akimbizwe kwenye chumba cha upasuaji, kwani alikuwa ameumwa kwa muda mrefu na mtoto akawa amechoka tumboni mwa mamake.
The second one nikaambiwa because niko na previous scar, I had to go undergo another CS.
We take patients for cesarean delivery where there are indications. They could be because of the mother, which we call maternal reasons, or because of the baby, which we refer to as fetal indications. So for the mother, it could be that she has twin babies or more than two, or the presenting child is not, the head is not down, what we call a breech presentation or a malpresentation. Or she could be having other medical illnesses that do not allow her to go through the stress of labor.
Kwa CS yangu ya kwanza sikuwa na uchungu sana juu ilikuwa ya mara ya kwanza, sasa hakuna vile ningecompare na ya pili. Lakini ya pili nilikuwa na maumivu. CS yangu ya pili niliumwa sana juu nikiwa hospitali pale ilianza maumivu hapo, so ilikuwa more sana mpaka nikaogopa kuundergo another CS. Nilikuwa naumwa wakati wa mvua hivi, mvua ikiwa mingi, baridi, mimi najikunja hivi.
Anasimulia kuwa hajakuwa na budi ila kuzoea maumivu hayo ya mgongo.
Basically, if you've had one cesarean and the reason is non-recurring, we can allow for VBAC. But if you've had more than one, then we don't usually allow. The risk is because we already have a scar, so the uterus is weakened, not like a uterus that has not undergone a CS. So the main risk that we worry about is what we call uterine rupture during the stress of labor. But yes, in individualized cases, we are able to actually allow a few women to go through VBAC. CS is a major surgery, and major surgeries have associated risks involved to them. There's a risk of bleeding, there's a risk of injury to other organs like the intestines, the bladder. During CS, you will not feel pain, but because it's surgery, there's a wound, there's an incision, there's going to be pain during the healing process.
Kabla tufunge makala haya ya leo, Goretti ana jambo moja kwa akina mama watarajiwa.
Mimi ningeambia wamama wenye bado hawajadhali, kama una energy, kama una uwezo, wacha mtoto akuje wakati wake na usukume. It is the best.
Anasema kuwa alama itasalia kuwa kumbukumbu maishani mwake, ni ishara ya yale yaliyopitia kuleta watoto wake duniani. Goretti pamoja na akina mama wenzake ambao wamepitia maumivu haya, kwa hakika ni mashujaa wetu.